Ni wakati mwingine tena naenda kujibu swali lingine. Kuna swali ambalo tena niliulizwa na ndugu Alex. Na hili swali linatoka kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 8 mstari wa 3 na wa 8. Nitaka nisome kidogo alafu ndio nikajibu swali. Bwana Yesu abariki sana. Danieli sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 8. Anasema hivi, tulisoma hivi: ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yoyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yoyote awezaye kupokonya mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemuona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Nikamuona akimkaribia kondoo mume, akamuonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili, na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoenea pepo nne za mbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona ndugu Alex alisoma mahali hapa akawa ameuliza swali. Swali lake anataka ajue huyu kondoo mume na huyu beberu ni nini? Ndio swali lake. Kwamba hii Danieli sura ya 8 inasema kuna kondoo mwanaume mwenye mapembe mawili na beberu aliyokuja kumpiga huyo kondoo ni vitu gani? Bwana Yesu abariki sana. Sasa mimi nitaka nijibu hilo swali, lakini katika kujibu hilo swali nitasoma tena kwenye sura ya pili kitabu cha Danieli. Bwana Yesu abariki sana. Nitasoma kitabu cha Danieli sura ya pili ili niweze kujibu vizuri swali hili. Alafu baadaye nitajibu mwishoni, nitajibu swali hili. Danieli sura ya pili mstari wa 28 mpaka 45, ninakwenda kusoma pale na nasoma maandiko haya yataniwezesha kujibu vizuri hili swali na wewe ili unielewe vizuri hilo swali ndugu ulioniuliza. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kwenye sura ya pili kitabu cha Danieli, sura ya pili mstari sura ya pili mstari ule wa 28 mpaka 48. Nitasoma kwa jina la Bwana, alafu nitakwenda kujibu swali. Sura ya pili mstari ule wa 28 mpaka 48 nitasoma. Anasema hivi: lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, na mambo yatakayokuwa halafu, na yeye alifunua siri, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunulii siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote, niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuaye kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunjavunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjika vikawa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe mfalme, wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu yao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja-vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimegawanyika, kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuzilalua, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono na ya kuwa lilivunjavunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Bwana Yesu abariki sana. Sasa ili nijibu swali, nimeona nianzie kusoma ndoto ya Nebukadreza. Bwana Yesu abariki sana. Nadhani ndugu zangu wa Kristo wote mnajua kwamba mfalme Nebukadreza aliota ndoto Alafu ile ndoto alikuwa anahitaji fasiri yake, lakini wakati anahitaji fasiri ya ile ndoto akawa ameisahau ndoto yenyewe. Basi akaita waganga, akaita wachawi katika nchi ile ya Babeli ili waweze kumwambia ile ndoto aliyoota, wamsimulie alafu wamfasirie. Lakini waganga walishindwa, wachawi walishindwa. Mfalme akataka kuua na kuangamiza waganga wote, lakini Danieli akasema asiue mfalme, asiue waganga, yeye ataweza kufasiri ile ndoto. Na ye Danieli akaomba Mungu na Mungu akampa fasiri ya ndoto, akaenda kumfasiria ndoto. Kabla hajamfasiria akamuonyesha ile ndoto aliyoiota ilikuweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ndoto aliyoiota Danieli, aliota ndoto na ile ndoto aliona kuna mtu mwanadamu amesimama. Huyo mwanadamu alikuwa na kichwa cha dhahabu, alikuwa na kifua cha fedha na mikono, kifua na mikono ni fedha, alafu alikuwa na tumbo ambalo ile tumbo lilikuwa ni shaba, alafu huyo msanamu alikuwa na miguu na hiyo miguu ilikuwa ni chuma, alafu alikuwa na nyayo. Katika nyayo za huyo mwanadamu zilikuwa zimechanganyikana chuma na udongo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa Danieli kasimulia hivyo, naona mfalme alikuwa anatikisa kichwa, anakumbuka ndoto yake, anasema ni mule mule. Bwana Yesu abariki sana. Kama we ndugu yangu, kama ulikuwepo mbinguni katika viuno vya Mungu kule mbinguni, kama mtu anasimulia neno lenyewe kama hili nalolisimulia, utakuwa unatikisa kichwa unasema ni mule mule, unakumbuka ndoto yako ulikuwa nayo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hasa niachane na huko. Mfalme akaona ndoto ni yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akaona ndoto hii ni yenyewe. Sasa fasiri, Danieli anafasiri hiyo ndoto, anasema kwamba hili lisanamu ulioliona la kichwa cha dhahabu, kifua cha shaba na tumbo pamoja na mapaja yalikuwa ni shaba, na miguu ya chuma na nyayo imechanganya chuma na udongo. Hili lisanamu ni utawala wa mataifa, ni utawala wa dunia. Bwana Yesu abariki sana. Mfumo wa utawala wa dunia ndio huo mfumo ambao ni limsanamu limesimamishwa. Bwana Yesu abariki sana. Utawala wa kwanza ulikuwa ni utawala wa Babeli. Anasema kichwa cha dhahabu ni utawala wako Nebukadreza. Huu utawala wako umefananishwa na dhahabu, ndio unaitwa kichwa. Ni utawala mkubwa. We Nebukadreza unatawala hiyo Babeloni. Bwana Yesu abariki sana. Wewe ni mfalme wa Babeloni, unatawala. Lakini utawala huu kuna watu watakuja kuupindua, au watakuja kupindua, kuna ufalme utakuja. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mimi kwa sababu najua ile fasiri, niseme kabisa watu walio hapo, Danieli hajawataja, lakini mimi nawataja, naye nitasoma kidogo katika lile swali kwamba amewataja. Kwamba huu utawala wa kichwa cha dhahabu ambao ni wa Babeli, walikuja Waamedi na Waajemi. Bwana Yesu abariki sana. Waamedi na Waajemi ndio walipindua utawala huu wakatawala, ukafuatia. Waamedi na Waajemi ndio walikuwa fedha. Bwana Yesu abariki sana, ndio kifua cha fedha na mikono. Bwana Yesu abariki sana. Baada ya Waamedi na Waajemi wakaja Wayunani. Bwana Yesu abariki sana. Wayunani ndio ilikuwa ile shaba. Bwana Yesu abariki sana. Huo mfumo wa utawala wa mataifa. Kwa hiyo Wayunani ilikuwa shaba. Baada ya Wayunani wakaja Warumi. Bwana Yesu abariki sana. Warumi ndio utawala, ndio ile chuma kwenye miguu. Kwa hiyo Yesu alivyokuja alikuta dunia inatawaliwa na dola ya Kirumi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hiyo Kirumi ndio tunaambiwa ndio chuma. Bwana Yesu abariki sana. Kuna Danieli wetu sasa amefasiri, nitakwenda kukuonyesha ameiweka hiyo vizuri, na wewe sikiliza hiyo fasiri uipime kwa neno, kwa sababu kuna Danieli tena maandiko yamemtabiri atakuja katika siku za mwisho hizi atafasiri. Mimi mara nyingi nimekuwa nikihubiri nasema tu kwamba mimi ninarudisha mwangwi. Narudisha mwangwi kwa huyo ambaye amekuja sasa. Bwana Yesu abariki sana. Narahisisha kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu huyu aliyekuja akaongea lugha ya Kiingereza, mimi ni Mswahili mwenzio, wewe unaongea Kiswahili. Kwa hiyo nachukua mahubiri yaliyohubiriwa kwa lugha ya Kiingereza na yaleta kwenye lugha ya Kiswahili uweze kuyaelewa vizuri kwa wepesi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo utawala ule wa Rumi ndio ulikuwa chuma ambacho kilionekana kwenye miguu ya ule msanamu ambao ni utawala wa mataifa. Alafu kulikuwa na nyayo. Bwana Yesu abariki sana. Nyayo ilikuwa ni chuma. Nyayo hiyo ilikuwa ni chuma imechanganyikana na udongo. Sasa kama nilivyohubiri kwamba Wakati huu watu wameacha neno, wameunda madhehebu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kabla Yesu hajaja mara ya pili kunyakua kanisa lake, inatakiwa Nuhu awepo, na Nuhu ameshakuja. Na huyu Nuhu ndio huyo nasema ndio Danieli wetu ambaye anatufasiria Biblia. Sasa ningependa nisome kidogo kitabu chake kidogo tuweze kuona. Bwana Yesu abariki sana. Anaelezea huu udongo ni nini, na haya yote ambayo nimeyasoma kidogo ataelezea ni vitu gani. Bwana Yesu abariki sana. Tunakwenda kuangalia hilo jibu, tutalipata tu hilo jibu, tutalipata tu maana ya msanamu huu na tutajua tuko wakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo chuma na udongo tutakwenda kuangalia, na ngoja niiseme tu alafu tutaenda kusoma hapa. Chuma na udongo inakuweje? Tunaona nyayo zilikuwa chuma na udongo. Sasa ile utawala wa Kirumi, baadaye ile Rumi ilianguka. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hivi ulimwengu unasema hatutawaliwi na Rumi. Bwana Yesu abariki sana. Ulimwengu ulianguka ule wa Kirumi, dola ya Kirumi ilianguka, lakini ile dola ya Kirumi ikafanywa kuwa dola ya kidini. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Dola ya Kirumi ikatawala Rumi ambayo ni chuma kwa kupitia dini, kwa sababu kwenye nyayo tu hatukuona kilikuwa chuma pamoja na udongo. Ile chuma ilikuwa dola ya Kirumi, lakini chuma pamoja na udongo ni hii chuma sasa ambayo ni Rumi imechanganyikana na udongo. Haya, tunaenda kuangalia udongo ni kitu gani. Bwana Yesu abariki sana. Kuna ujumbe amehubiri Nuhu wa sasa. Huyu Nuhu wa sasa ambaye narudisha mwangwi kutoka kwake anaitwa William Marion Branham, ndio anakuleteeni injili hii ambayo nawahubiria. Haleluya. Sasa kuna ujumbe amehubiri hapa unaitwa lile juma la 70 la Danieli. Alihubiri mwaka wa 1961 tarehe 6 mwezi wa 8. Sasa mimi nitasoma paragrafu ile ya Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kusoma paragrafu ile ya 121 na 122. Tutakuwa tumejua hiyo siri, na nasoma kwa ajili ya kuthibitisha maana ya hii sanamu aliyooteshwa Nebukadreza. Hapa paragrafu ya 121 anasema hivi: sasa jambo ni kwamba kile kichwa cha dhahabu kilikuwa ni Nebukadreza. Jinsi alivyoifasiri kasema, mfalme mwingine atakuja na atakuwa mdogo kuliko wewe, ambaye alikuwa ni Dario yule wa Wamedi na Waajemi, akichukua mamlaka juu ya ufalme wa mataifa. Huo mwingine uliingia baada ya Wamedi na Wajemi. Ulikuwa upi? Wa Yunani, yule Alexander mkuu na kadhalika. Wayunani walitwaa mamlaka juu ya huo ufalme. Alafu ni akina nani walioutwaa kutoka kwa Wayunani? Warumi. Na ni nani? Ni nani wameutawala ulimwengu wa mataifa tangu wakati huo? Warumi. Warumi. Sasa huo ulikuwa chuma. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ile miguu ya chuma tunaambiwa na Nuhu wetu ni utawala wa Rumi. Utawala wa nne kutoka Babeli, kutoka Nebukadreza, wakaja Waamedi na Wajemi, wakaja Wayunani, wakaja Warumi. Sasa Warumi wanatawala ulimwengu mpaka hivi sasa. Bwana Yesu abariki sana. Alafu 100 pala 122 anasema, alafu angalia, Rumi inadumu mpaka mwisho, kwa sababu ilifikia kwenye mwisho wa vidole, naye aliona matope, udongo, nao ni watu. Kwa hiyo aliona matope, matope ule udongo uliochanganyika na chuma. Haya matope yanakaisha watu, mili ya udongo, mili ya nyama na damu. Ama sehemu nyingine Biblia inasema chombo cha udongo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Ngoja nirudie hii paragrafu nzuri, nimeipenda kwa sababu inafichua udongo ni kitu gani. Bwana Yesu abariki sana. Alafu angalia pala 122. Alafu angalia, Rumi inadumu mpaka mwisho kwa sababu ilifikia kwenye mwisho wa vidole, naye aliona matope, udongo, na huo ni watu, kitu kilichoumbwa kwacho na kitu tulichoumbwa kwacho, na chuma zile nguvu za Rumi.
Zinaenea katika kila moja ya mataifa hayo, na Rumi ina nguvu katika kila mataifa chini ya mbingu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kumbe Rumi ya kipagani, Rumi ile dola ya Kirumi ilipoanguka tayari ikatawala kwa kutumia dini. Haleluya. Kwa hiyo hadi sasa ulimwengu wote wa mataifa unatawaliwa kwa kutumia dini. Imani ya Kirumi imetawala duniani wote, ambao ni chuma. Lakini pale wanasema nyayo zilikuwa zimechanganywa chuma na udongo, ilikuwa inaonyesha kwamba hawa watu sasa, huu utawala wa chuma utajichanganya na wanadamu katika mataifa yote, ambao wanadamu ni udongo, ni kitu tulichoumbiwa kwacho. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo ufunuo wake ni kwamba utawala wa Rumi utaenda kuenea katika kila taifa chini ya mbingu, na utatawala na kuvunjavunja falme zote na tawala zote, na utatawala wenyewe. Hivi sasa tunaishi tunatawalia chini ya chuma ambacho ni Rumi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu chuma hakikotoka. Baada ya kutoka kile chuma kikaja kikachanganywa na udongo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa ukiendelea kusoma pale pa Danieli anasema kukatokea jiwe mlimani. Ili jiwe alikuchongwa kwa mkono wa mwanadamu. Lilitoka kwenye mlima ili jiwe likaja kuponda hiyo sanamu kwenye nyayo. Bwana Yesu abariki sana. Baadaye ikaanguka sanamu, ikawa uchafu, ikawa takataka. Bwana Yesu abariki sana. Ilivyokuwa takataka ukaja upepo ukapeperusha. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hili jiwe lililokuja talizungumza. Hili jiwe lililokuja ni Kristo. Haleluya. Kwamba Yesu anakuja kufumua na kuponda ponda mfumo wa utawala wa ulimwengu huu, mfumo wa mataifa mbalimbali. Na huu mfumo ambao ni chuma na udongo, Yesu anakuja kuvunja vunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anakuja kuvunja. Na huyo Bwana Yesu mwenyewe watu wanamgoja, lakini leo nakufunulia ndugu yangu, Yesu yuko aishashuka. Ujumbe huu unaohubiri, yeye ni neno. Ujumbe huu unahubiri ndio Yesu ajaye. Hili neno alitaangamia, ni ufalme unaodumu milele. Haleluya. Kwa sababu lile jiwe lilivyokuja likaponda ile sanamu, ile sanamu ikaanguka chini ikawa takataka. Na ilivyokuwa takataka, uchafu ukawa umelifunika lile jiwe. Lile jiwe liliendelea kukua, likakua, likakua, likaijaza dunia yote. Na ule uchafu sasa, kabla jiwe linakuwa polepole, ule uchafu sasa ulikuja upepo ukapeperusha ule uchafu. Haleluya. Uchafu ni nini sasa? Haleluya. Uchafu, Bwana Yesu abariki sana. Upepo ni vita ya Armageddon. Kuna vita ya tatu ya dunia ambayo iko tayari sasa hivi, itasababishwa na mfumo wa dunia, siasa na mfumo wa kizehebu. Bwana Yesu abariki sana. Huo ni utawala wa sasa hivi, ni uchafu. Haleluya. Nitaisema tu, demokrasia haiwezi kumletea mtu uhuru, ni uchafu. Bwana Yesu abariki sana. Neno la Mungu ndio litamletea mtu uhuru wa kweli, na neno la Mungu ndio linashuka wale wachache walioamini neno la Mungu. Na kama ndugu yangu nakwenda kuamini neno la Mungu, wewe utakwenda kutawala na Yesu na utaishi milele. Ni ufalme ulioshuka kwa siri sasa, na huo ufalme ni neno la Mungu. Na Yesu tunayemsema ameshuka afahamiki kwa namna ya mwili kama vile watu wanamngoja Yesu aje katika mwili, lakini yeye amekuja kwa namna nyingine. Haleluya. Ngoja nisome kwanza hapo kuhusu Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Rumi tumeona kwamba ndio kile chuma kimechanganywa na udongo, na udongo ni wanadamu wote katika dunia yote. Kwa hiyo nisome kwanza hapo kwa sababu nimemtaja Yesu kidogo, amekuja na Yesu huyo ni ufunuo wote wa neno uliotoka kwa ndugu William Marion Branham, Nuhu wa wakati wetu, ambaye anatuhubiria tuingie katika safina. Tasoma Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 16 kuangalia Yesu ajaye ni Yesu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Napenda kuzungumza habari za Bwana, hata kama shetani achukie, mimi nitazungumza tu, kwa sababu Mungu ameweka kitu fulani ndani yangu. Hicho kitu hakijatulia mpaka niseme habari zake Bwana wangu Yesu Kristo. Kwenye Warumi Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16 nitasoma, anasema hivi: hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Yesu sasa atambulikani kwa namna ya mwili, na sio Yesu peke yake. Haleluya.
Sisi Wakristo hatumtambui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ndio maana hata wakati nazungumzia roho ya Elia nikasema kwamba tunapozungumzia Elia hatuangalii mwili wa nyama na damu, tunaangalia maisha ya huyu mtu, ile roho iliyokuwa ndani, tunaangalia maisha yake anavyotenda kazi, ndio tunajua huyu ni mtu wa namna gani, tunajua huyu ni Elia. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hata Yesu sasa hivi hatumtambui kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu abariki sana. Na mtu yoyote, sisi Wakristo waaminio wa kweli hatumtambui mtu yoyote kwa jinsi ya mwili, tunamtambua kwa jinsi ya roho inayokaa ndani. Kwa maana sisi tunajua kwamba mwili sio mtu, mwili ni nyumba anayoishi huyo mtu. Siku moja akitoka ndio nasema amekata roho, na hii nyumba tunaipeleka kaburini, inaoza, inarudi kwenye udongo. Ulikuja kwa udongo, unarudi kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Yesu hapa 2 sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 16 anasema, hebu niparudie tena afu taenda vizuri ili unielewe vizuri. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatujui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo sasa hivi Yesu hajulikani kwa namna ya mwili. Anajulikanaje basi? Anajulikana kwa namna hii hapa. Kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Nitasoma hapo. Sura ya 6 mstari wa 63 Yohana inasema hivi. Inasema hivi, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunajua tunamtambua Yesu sasa kwa namna ya roho. Hatumjui kwa namna ya mwili, tunamtambua kwa namna ya roho. Na roho ni nini? Anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu abariki sana. Sura ya kwanza kitabu cha Yohana hapo anasema hapo mwanzo palikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakufanyika chochote. Ndani yake ndio ulikuwa uzima, nao uzima wang'aa gizani. Bwana Yesu abariki sana. Wala giza alikuiweza. Kwenye mstari wa ngapi huo? Wa 14 nasema naye neno, sura ya kwanza mstari wa 14 Yohana. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu wa mwanao pekee atokaye kwa Baba. Kwa hiyo huyu neno alifanyika mwili, saizi alirudi neno tena, alishatoka katika mwili, yamekuwa neno. Kwa hiyo Yesu ajaye sasa, yeye ni ufunuo wa neno lote. Huu ufunuo nao kuletea ni ufunuo usioshindwa. Hata Wathesalonike inasema, Wathesalonike wa pili pale ukisoma kwenye sura ya kwanza au ya pili pale ukisoma utaona anasema kwamba walimwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Hebu nipasome na penyewe karibu namaliza. Wathesalonike nipasome tu ndio itakuwa vizuri. Tasoma kitabu cha Wathesalonike na kwenda kumaliza. Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. Nitasoma Wathesalonike wa pili nasema hivi. Nianzie mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya uasi, ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Mungu atamwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mstari huu wa 9 wa 8 ambao unasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo huyu Kristo kwanza yeye anakuja Kama neno la Mungu. Na neno la Mungu ni roho. Kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 63, maneno haya ni roho tena ni uzima, alisema Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na neno ni mmoja. Nasema hivi kwa wale Wakristo wanaotofautisha, wanasema neno ni mwingine na roho mwingine. Leo unapata ufunuo, neno na roho ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo Yesu anafahamika kwa namna ya neno. Sasa kuja kwa Bwana atakapokuja, tunaona kwamba anafunuliwa yule asi, na neno hili linalohubiri ni neno ambalo linamfunua yule asi sasa. Bwana Yesu abariki sana. Alafu ufunuo huu anasema huyo asi ataangamizwa kwa ufunuo, kwa pumzi yake. Pumzi ni haya maneno yanayosemwa. Bwana Yesu abariki sana. Hata 19 anasema kwamba huyo Kristo alipokuja alikuwa anatoa upanga wa moto katika kinywa chake, na huo upanga wa moto ulimwangamiza yule asi. Ukifuata neno utaona kwamba upanga wa moto ni neno la Mungu. Kwa hiyo haya maneno yanayotoa ni upanga wa moto ambao unaenda kumwangamiza yule asi. Haleluya. Na ufunuo nao kuletea kwamba haya maneno ndio Kristo ajaye. Ufalme wa maneno haya hauna mwisho. Huu ufalme unadumu hata milele na unakuja kwa ajili ya kuangamiza mfumo wote na utawala wote wa duniani. Haleluya. Haleluya. Lile jiwe limeshuka. Haleluya. Limeshuka mlima Sunset. Lile jiwe limeshuka, ni hilo neno ambalo nakuletea. Mlima Sunset tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 1963 katika mlima Sunset. Lile jiwe lilishashuka. Haleluya. Ambalo kwa sisi waaminio tunaita jiwe la kifuniko, limekuja kwa ajili ya kuangamiza mfumo na tawala zote za duniani. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Huyo ndio Yesu nayekuletea. Watu wanamtafuta Yesu, sasa yuko wapi? Wanakosa kujua kwamba Yesu amejificha ndani ya miili ya wanadamu. Na huyo Yesu ni neno linalotoka katika kinywa cha hao wanadamu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa basi, baada ya haya nisemaje basi? Nitakwenda kusoma tena mahala pengine. Tumeona jinsi ambavyo hilo ni sanamu limeshuka. Ningependa nisome hapa tena. Bwana Yesu abariki sana. Ningependa nisome hapa tena kwenye kitabu cha Danieli pale alipouliza swali kuonyesha sasa huyo kondoo ni nani, huyo kondoo na huyo beberu, kwenye Danieli sura ile ya 8. Na kwenda sasa kujibu swali vizuri baada ya haya maneno mazuri. Naenda kujibu swali sasa. Niliona ili nijibu swali hili itakiwa nitangulize mazungumzo kama hayo upate hiyo picha, alafu ndio swali lijibiwe. Danieli, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda habari za Bwana. 8 kitabu cha Danieli hapo. Sasa mimi nitaruka tu, nilishasoma mstari huo wa 3. Nishasoma huo mstari wa ngapi hapo? Nishasoma mstari huo wa nishasoma huo mstari mmoja wa kiume, alafu tukaona. Sasa hivi nasoma jibu lake kwa sababu baada ya kuelezwa hapo, baada ya kuonyeshwa na Danieli au wanyama beberu pamoja na huyo kondoo kwenye 8 sura ya mstari wa 3 mpaka wa 8, tunaona kwenye mstari wa 15 Danieli anafunuliwa, anaelezwa maana ya hayo maono aliyoona. Na mimi naanzia mstari wa 15 hapo, tasoma nadhani mpaka mstari wa 23 hapo, tunaona tumeshapata jibu. Mstari wa 15 anasema, ikawa mimi, naam, mimi Danieli nilipoyaona maono hayo, nalitafuta kuyafahamu, na tazama, alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya. Basi alipakaribia mahali niliposimama, nami naliogopa alipokaribia, nikaanguka kifudifudi. Lakini aliniambia, fahamu, e mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Basi alipokuwa akisema nami, nalisikia na usingizi, nalishikwa na usingizi mzito, na uso wangu ulielekea nchi. Lakini alinigusa akanisimamisha wima, akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho na wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Yule kondoo, hapa mstari wa 20 ndio anaanza kumwelezea yule kondoo ambao nimeulizwa alikuwa ni nani. Yule kondoo mume uliyomuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo falme wa Umedi na Uajemi. Kwa hiyo yule kondoo sasa tunaona baada ya utawala wa Babeli walipinduliwa na Waamedi na Waajemi. Kumbe yule kondoo sasa wa kwanza alikuwa Waamedi na Waajemi. Bwana Yesu abariki sana. Utawala wa pili, ile sanamu ilikuwa na kifua cha shaba, ndio Waamedi na Waajemi. Alafu mstari wa 21, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfano wa Uyunani. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kumbe yule beberu aliyokuja kumkanyaga au kumpiga yule kondoo, yule beberu mwenye manyoya mengi ilikuwa ni Uyunani, utawala wa tatu au ufalme wa tatu ambao ulitawala dunia, wa Yunani. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kutoka Wayunani sasa tunaona inaingia Rumi. Hapa anasema ilikuwa ni Yunani, kwa hiyo jibu hapo linajibu hapo, kumbe alifundishwa Danieli hapo hapo akapewa jibu. Alionyeshwa beberu wawili akapewa majibu hapo. Akasema ni Wayunani. Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika ambayo badala yake ilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa ukisoma utaona huyu Daniel anavyoelezewa ili afahamishwe, anaelezewa kutakuwa na falme nne ambazo zitatawala duniani. Na tumeona hizo falme nne, ya kwanza ni Babeli. Bwana Yesu abariki sana. Ya pili ilikuwa Waamedi na Waajemi, kifua hicho cha fedha. Alafu ya tatu ilikuwa Uyunani. Sasa Wayunani na Waamedi Waajemi, Waamedi na Waajemi, hapo Danieli anatuambia kwamba ndio yule beberu. Alafu Wayunani ndio anatuambia ndio Wayunani ndio yule beberu, Waamedi na Waajemi ndio yule kondoo. Bwana Yesu abariki sana. Alafu falme ya tatu ilikuwa Yunani. Bwana Yesu abariki sana. Ya pili Waamedi na Waajemi, falme ya tatu Wayunani, falme ya nne ni Rumi. Bwana Yesu abariki sana. Ambayo Rumi ya kipagani ikafanywa kuwa Rumi ya kidini, na sasa hivi inatawala dunia, na hiyo ndio ilikuja kupondwa na ufunuo nao kuleteeni wa neno ambalo limeshuka. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Hiyo ndio ufalme wa nne. Kwa hiyo falme nne ambazo zinatawala dunia. Ilianza Babeli, ikaja Wamedi na Wajemi, falme ya pili, falme ya tatu ikaja Wayunani, falme ya nne ikaja Warumi. Na Rumi ndio inamalizikia. Na ufunuo wa Yesu Kristo unakuja kuponda dola ya Kirumi, utawala wa Kirumi, samani. Bwana Yesu abariki sana. Ambao umechanganywa chuma na udongo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa basi nitaka nikasome kitabu cha maelezo ya nyakati saba za kanisa kutoka kwa Nuhu wetu wa wakati wetu, ambaye anakuleteeni ufunuo wa namna hii ili muweze kujua mnaishi wakati gani, ili muweze kujua mpinga Kristo, na ili muweze kufahamu ile sanamu aliyooteshwa Nebukadreza. Sasa nakwenda kusoma wakati wa kanisa la Pergamo. Bwana Yesu abariki sana. Nadhani nitamalizia hapa. Wakati wa kanisa la Pergamo, ukurasa, ujumbe huu unaitwa nyakati saba za kanisa, wakati ule wa kanisa la Tiatira. Kwenye ukurasa wa 229. Bwana Yesu abariki sana. Pale kuna aya mwishoni pale, aya naanza ile aya. Nitasoma ukurasa huu na ukurasa unaofuatia sehemu mbili. Anasema hivi, sikiliza asili namaliza. Sasa pamoja na yale ambayo nimesema, sasa hivi kumbukeni lile ono la Danieli, sehemu ya mwisho ya ile sanamu, miliki ya mwisho ya ulimwengu ilikuwa kwenye miguu. Kwa ile sanamu ilikuwa chini ya miguu, inachanganya chuma, udongo na chuma. Ilikuwa kwenye miguu. Hiyo ilikuwa chuma na udongo. Angalia kwamba kile chuma ni dola ya Kirumi. Bwana Yesu abariki sana. Kile chuma ni dola ya Kirumi, bali sasa si chuma kitupu tena, udongo umechanganyika ndani yake. Hata hivyo ipo pale na inatawala shughuli za dunia katika mataifa ya kidemokrasia na yale yaliyozidi katika kutawala kwa mabavu. Kanisa la Kirumi liko katika kila taifa, limechanganyikana na hayo yote. Bwana Yesu abariki sana.
Liko katika kila taifa, limechanganyikana hayo yote. Yemanini mataifa yote. Bwana Yesu abariki sana. Hebu niwape kitu fulani kidogo juu ya chuma na udongo. Mnakumbuka wakati Khrushchev alipogonga meza kwa kiatu chake kwenye Umoja wa Mataifa? Vema, kulikuwa na mataifa matano ya mashariki hapo na matano ya magharibi. Khrushchev aliwakilisha mashariki na Rais Eisenhower magharibi. Katika Urusi, Khrushchev ni udongo na Eisenhower inamaanisha chuma. Wale watawala wawili muhimu wa ulimwengu, vidole gumba viwili vikubwa vya miguu vya chuma na udongo viliketi pamoja. Tuko katika mwisho wa yote. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nimefungua kusoma hapo kuonyesha kwamba wakati ile Rumi ya kipagani, dola ya Kirumi imeanguka, ikaja dola ya kidini. Lakini wakati inakuja dola ya kidini katika Rumi, Rumi iligawanyika katika tawala mbili. Kulikuwa na Rumi ya mashariki, kuna Rumi ya mashariki na Rumi ile ya magharibi. Katika Rumi ya mashariki anasema zile Rumi ya mashariki na Rumi ya magharibi ndio miguu ya yule mtu, yule msanamu, ile miguu miwili ni hizo tawala mbili. Sasa katika Umoja wa Mataifa kulikuwa na watu mmoja huyu ambaye anaitwa kwa jina la Kirusi, anaitwa Udongo. Nimeshindwa kusoma hapo Kirusi. Bwana Yesu abariki sana. Nimeshindwa kusoma, anaitwa Udongo kwa Kiswahili chetu. Mimi nitasoma kwa lugha, nimesema mimi natoa kwenye lugha zile naleta kwenye lugha yetu ya Kiswahili uelewe vizuri. Kwa hiyo huyu anaitwa Udongo, na huyu mwingine ambaye ni mtawala wa Rumi ya Magharibi, yeye anaitwa Chuma kwa lugha ya Kiingereza. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ilikuwa chuma na udongo. Sasa anasema huyu mmoja alipiga kiatu juu ya, ina maana walikuwa wanaongea kwenye Umoja wa Mataifa hawakuelewana. Ndio hapa anasema chuma na udongo havitaelewana. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hii Rumi ya Mashariki ilikuwa na tawala tano, ndio vidole, ilikuwa na falme tano, ndio vidole vya mguu viko vitano. Na hii Rumi ya Magharibi ilikuwa na tawala tena na falme tano, ndio vidole hivyo ambavyo ukichanganya unapata zile falme 10. Bwana Yesu abariki sana, ambazo tawala zao zilishapita sasa hivi, lakini sasa hivi bado Rumi inatawala dunia kwa kutumia dini. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo imejichanganya, Rumi ya kipagani imekufa, lakini sasa hivi Rumi inatawala vizuri dunia kwa kutumia dini. Kwa hiyo kila taifa karibu chini ya mbingu la kidemokrasia liko chini ya dola ya Kirumi, tawala ya dini ya Kirumi. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa hili jiwe limeshuka. Bwana Yesu abariki sana. Ni huu ujumbe nao kuleteeni. Bwana Yesu abariki sana. Huu ujumbe unaita kutoka kwenye mfumo wa kimadhehebu, mfumo wa kisiasa, mfumo wa kimataifa, uje kwenye neno. Ni jiwe limeshuka sasa. Jiwe hili ni Kristo, na huyu Kristo ni neno nao waleteeni. Bwana Yesu abariki sana. Neno la tubu ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumefunuliwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo vya Mungu au sifa za Mungu. Jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Lakini Urumi huu na uzehebu huu unatufundisha kwamba Mungu anaitwa jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunafundishwa Baba ni jina. Ndio nimekuwa nahubiri kila wakati kusema jamani, Baba ni mtoto mdogo, ndio ukimuuliza baba yako jina lake nani, anaitwa baba. Lakini sasa kuna watu wazima wamefundishwa, wamekalilishwa, wanasema Mungu jina lake Baba. Na Yesu ukiwauliza jina lake nani, baadaye kusema anaitwa Yesu, wanasema Yesu anaitwa Mwana. Na Roho Mtakatifu baadaye kusema anaitwa Kristo, wanasema Roho Mtakatifu anaitwa Roho. Bwana Yesu abariki sana. Sasa leo unafunuliwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio jina la Mungu. Jina la Baba anaitwa Bwana, jina la Mwana anaitwa Yesu, jina la Roho Mtakatifu anaitwa Kristo. Kwa hiyo watu wote waliopata ufunuo wanabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, ndio wanakuwa wameingia, kwa sababu jina la Bwana Yesu Kristo ndio lango la kuingilia mbinguni, au ndio lango la kuingilia kwenye neno, kwa sababu sasa hivi safina yetu ni neno, na Nuhu wakati wetu anatuita tuingie katika neno. Bwana Yesu abariki sana. Tunaingilia kwa ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu abariki sana. Na ukiingia huko ukapata ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio unakuwa uko salama, unakuwa uko ndani ya safina, ulishafichwa. Kwa wale wanaosema miaka 3.5 tutakuwa tumefichwa, tunafichwa kwa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii injili ya ubatizo kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu ni injili feki, wala kwenye Biblia haipo. Kwenye Biblia jina lilitumiwa kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 38 lilitumiwa jina la Yesu katika ubatizo. Na Matendo sura ya 8 mstari wa 19 lilitumiwa jina la Yesu katika ubatizo. Na Matendo sura ya 10 mstari wa 48 lilitumiwa jina la Yesu kwenye ubatizo. Na Matendo sura ya 19 mstari wa 5 lilitumia jina la Yesu katika ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio jina tulilopewa lipasalo kuokolewa kwalo. Lakini jina la Baba na Mwana na Mtakatifu halina shahidi hata mmoja. Lenyewe liko kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 19 peke yake, na neno hili lithibitishwe kwamba ni kweli, lazima liwe na mashahidi wawili au watatu. Bwana Yesu abariki sana. Ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo liko lina mashahidi watatu. Liko kwa Petro Matendo sura ya 2, liko kwa Petro tena Matendo sura ya 10 mara mbili Petro ameshuhudia, alafu liko kwa Filipo sura ya 8 mstari wa 19 Filipo anabatiza tena, liko tena kwenye kitabu cha Matendo sura ya 19. Tunaona hapo sura ya 19 tunaona Paulo naye anashuhudia. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mashahidi wamefika watatu. Bwana Yesu abariki sana. Napiga kelele, ingieni katika safina kabla lango halijafungwa. Mimi ni mpiga debe tu. Mimi ni mpiga debe tu wa Yesu Kristo. Nahubiri injili ya kweli. Tokeni kwenye madhehebu, tokeni kwenye mfumo huo wa kimadhehebu na siasa mbalimbali, ingieni kwenye neno muwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani nimejibu lile swali la kuonyesha yule beberu alikuwa ni yule beberu alikuwa ni Yunani na yule kondoo alikuwa ni Wamedi na Wajemi. Bwana Yesu awabariki sana. Nadhani nimejibu.